Kipekee mimi nimshukuru Mungu maana amemfungulia mume wangu milango ya kazi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano nilikuja ibadani. Baba alisema tumshike mkono kwa ajili ya kusapoti radio.
Kusapoti mambo ya radio.
Ndio.
Mhm.
Nilikuja nikamshika baba kwa ajili ya radio, akaniambia mwanangu hebu nyosha mikono hivi.
Mhm.
Nikanyosha mikono, akaniambia mbona sioni chochote kwenye mikono yenu, mbona sioni chochote?
Mhm. Mm.
Nikamwambia ndio baba, tumiliki chochote. Ukaniuliza mume wako yuko wapi?
Mhm.
Nikamwambia mume wangu yupo.
Mm.
Akaniambia niitie siku ya Ijumaa ama Jumapili nionane naye.
Mhm.
Ilipofika siku ya Jumapili alikuja, ulimtamkia unabii ukamwambia kwamba unamtoa kwenye kazi ndogo ndogo.
Mm. Namtoa kwenye kazi ndogo ndogo.
Ndio.
Alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo.
Ndio, alikuwa anafanya kazi ya ufundi.
Kazi kama zipi?
Kazi ya ufundi.
Saidi ya fundi.
Ndio.
Ufundi wa mitaani.
Ndio.
Nikamwambia namtoa kwenye kazi ndogo ndogo.
Ndio.
Nampeleka kwenye kazi inayoeleweka
Ndio, ulimwambia kuna kazi naiona na kutamkia kwamba nakutoa kwenye kazi ndogo ndogo, Mungu atakupa kazi ya heshima.
ya heshima.
Ndio.
Nini kimetokea?
Baada ya siku 3 hivi alipigiwa simu akaambiwa njoo ufanye kazi.
Akaenda kufanya kazi.
Ndio.
Wapi?
Serengeti.
Serengeti.
Ndio.
Ameingia kwa wanyama huko.
Ndio.
Anaona matembo matembo.
Ndio.
Anatembea na dola. Ninakutamkia leo kuna jambo litafanyika kwako. Angalia mtu amekaa pe. Nakutabiria na wewe kuna mahali Mungu atakutoa, atakupeleka mahali pa heshima. Guse mwenzako mwambie Mungu atakutoa mahali pa dharau, akupeleke mahali pa heshima. Na sasa hivi anafanya kazi.
Ndio.
Na leo amerudi kuja kumshukuru Mungu. Mzee, hebu niambie ilikuwaje?
Ndio.
Shukuru Mungu kwa sababu nilipigiwa simu.
Ehe.
Kwa hiyo wakati nilipopigiwa simu mimi sikutaka kwenda. Nilipuuzia.
Mhm.
Kesho yake tena nikapigiwa tena simu.
Nakwambia Mungu akifungua mlango hata ukatae, nguvu ya Mungu itakupeleka. Na baraka za Mungu zikija haziji na majuto, na saa ya Mungu ikifika ubembelezi, akija Mungu amekuja. Sema basi amina kama unabarikiwa. Na leo atakuja kwenye maisha yako. Sema amen.
Ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilipigiwa simu mara mbili, ambapo nilipigiwa Ijumaa nikapuuzia. Jumamosi nikapigiwa simu saa 5 hivi.
Ehe.
Kaambiwa bana njoo tumeshakata tiketi.
Paka tiketi unakatiwa.
Ndio.
Ehe.
Njoo tumeshakata tiketi.
Ehe.
Ndio nikaenda.
Ukaenda na ukaingia kazini mpaka leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo ndio umekuja kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ndio umerudi ibadani leo. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ndoa. Walikuja wakiwa wanatembea kwenye wakati mgumu. Kipato chao ni shida. Ukanionyesha na nikatamka akisema, namtoa mwanaume kwenye kazi isiyoeleweka nampeleka kwenye kazi inayoeleweka. Adui wa msalaba, sikia ushuhuda huu umekuja madhabahuni na kabidhi kwa Yesu atendaye. Natamka hatua mpya ianze. Malaika wa sifa wachukue sifa hizi wapeleke kwa Yesu. Huu moyo wa kumshukuru Mungu ni ishara ya kwamba Mungu anawapa hatua moja zaidi. Nategua mtego wowote ule uliokuwa unategeshwa kwenu usifanikiwe, na kuanzia leo pesa zianze kufanya kazi. Amen.